Mtazamaji wa Umoja Online TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Miss Tanzania mwaka 2018 Elizabeth. Elizabeth, habari?
Salama, mambo.
Poa. Kwanza nianze kusema hongera kwa mambo yote ambayo umeifanyia Tanzania katika kipindi chako.
Asante.
Ni fursa gani kuu ambazo umezipata mara baada ya kushinda taji la Miss Tanzania?
Nyingi. Unajua Miss Tanzania inakufungulia milango, inakupa nafasi ya kwenda sehemu mbalimbali, kwenda tu Miss World, kukaa na wasichana zaidi ya 100 kutoka sehemu mbalimbali na kubadilisha kama msichana mtazamo wako wa maisha. Lakini pia tunafanya project mbalimbali za kijamii. Alafu mwaka niliogombea mimi TTB ndo alisponsor bodi ya utalii. Kwa wale wasichana watano bora walipata ubalozi wa utalii wa ndani. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kuitangaza, hata mpaka sasa hivi bado naendelea na ubalozi wa.
Wewe ni balozi wa utalii wa ndani. Ni ngumu kiasi gani kutangaza utalii wa ndani?
Ukisema ni ngumu, vina maneno yanaumba, unajua. Sio vigumu, ni changamoto tu ambazo kila kazi ambayo mtu anafanya kama ina manufaa kwa jamii lazima iwe na changamoto. Lazima upitie changamoto fulani ili uweze kukua. Kwanza kabisa Watanzania ule utamaduni wa kutembelea vituo vya utalii bado tumeshakariri kwamba hichi ni kitu kinafanyika na wazungu na ni cha gharama. Kwa hiyo watu wanahisi utalii ni wa watu fulani wenye hela au wazungu. Kwa hiyo kuvunja hiyo mindset kwa Watanzania kidogo ni changamoto, lakini tutapambana, tutafika tu.
Sawa, tuzungumzie tamasha hili la Karibu Kusini. Nafasi ambayo umeipata utaitumia namna gani? Kwa sababu wewe ni mrembo pia, una channel na fursa nyingi.
Sasa achana Karibu Kusini, mimi mwenyewe kama balozi nina kampeni ya Twenzetu Kutalii. Ina maana kila mahali nagusa kwenye utalii, kaskazini, kusini. Kwa hiyo Karibu Kusini kwa mimi ni sehemu tu ya majukumu yangu ya kila siku.
Okay, sawa. Unaenda kufanya nini sasa kusini?
Mimi napenda adventure, napenda kusafiri, napenda kuona vitu vipya. Na kwa sababu Karibu Kusini namuonyesha tena kuna fursa huko na nataka kuna kufahamu. Tunakuwa sasa hivi. Inawezekana mimi nataka kuwekeza kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo kwenye haya maonesho na kwa sababu kuna elimu ambayo kuhusiana na mambo ya kusini, kuna fursa gani huko. Kwa hiyo sio tu kwa Elizabeth, kwa Tanzania kwa ujumla, ambao kwa mtu anayependa maendeleo ni jambo jema. Sababu kusini ni kupya, bado hakujawa exhausted kama kaskazini. Mtu ambaye yuko smart, hii ni fursa kubwa. Ina maana kama kusini panaanza kukua, ina maana tutahitaji mahoteli kule. Kwa hiyo yani watu waitizame hii kwa mtazamo fulani hivi kama naweza kujikimu hapa.
Watanzania, wawekezaji, watu wa sehemu mbalimbali wanakutizama hivi sasa, wanataka kusikia jambo lako moja tu, kwa sababu inawezekana wengine wanakuamini kuliko mtu yoyote yule. Wanataka waaminishe kwa nini waende wakawekeze kusini.
Nisemaje? Hapa Dar es Salaam kuna tatizo la lini la traffic, si ndio? Kama magari mengi na tuko wengi. Hata changamoto pia za ya ajali inaonekana kwa sababu tuko wengi. Huko kusini bado sio kivile. Yaani ndo kwanza tunaanza kuona kuwasha moto kule. Kwa hiyo ukiwahi sasa hivi huko mbele tunakokwenda utakuwa katika nafasi nzuri. Mtazame mtu ambaye aliwekeza Serengeti, Ngorongoro miaka labda 20 iliyopita, sasa hivi sio mwenzetu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko sharp in terms of business mind, kusini kuna kuwa sasa hivi. Tena sasa hivi serikali inapeleka ule mradi wa Siglet, wanajenga mabarabara ili hiyo rahisi kufika kule. Na maana wewe unafuata upepo mzuri ambako unaelekea ili na wewe ukue na maendeleo.
Shukrani sana. Kama una jambo moja la mwisho kwa ajili ya kuzungumza na watazamaji ambao wanakutizama hivi sasa kupitia Umoja Online TV.
Watanzania, sisi tumejaliwa duniani ni kati ya nchi tatu zenye vivutio bora zaidi. Unasubiria nini kwenda kutalii? Hebu tu wa kwanza. Habari Tanzania, naitwa Queen Elizabeth Makune, Miss Tanzania 2018. Usisahau kusubscribe Umoja Online TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 Bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.